G Video Production.
Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb arhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi ma'suma wala tad'a fina shaqiyan wala mahruma waj'al allahumma khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Kwa mara ya mwisho katika mwezi uliopita tuliishia kwenye mtiririko wa tafsiri ya sura ya 4, tulifika kwenye aya ya 40, na leo insha Allah tutaondokea kwenye aya ya 41 ya sura hii ya 4. Kabla ya kuingia kwenye aya ya 41, hebu tupitie kwa muhtasari aya zilizopo nyuma yake tupate kuunganisha mada. Aya zilizopo nyuma yake kuanzia aya ya 36, nazipitia haraka haraka ili tupate ule muunganiko baina ya aya tutakayokwenda leo ina uhusiano gani na hizi tulizopita. Tukianzia kwenye aya ya 36, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa agizo kwa watu, haswa haswa waumini, kwa sababu ndio wanaokubali, wakipewa agizo wanatekeleza, wakikatazwa jambo wanakatazika, wakionywa jambo waumini wanaonyeka, wakihamasishwa jambo waumini wanahamasika, wanalichukua wanalifanyia kazi. Za aya 36 Allah amesema waabudu llaha wala tushiriku bihi shay'a, enyi watu mupo hapa kwa malengo ya ibada, kwa hiyo muabudieni Allah peke yake, wala msimshirikishe na yoyote au na chochote. Hii kila mmoja mwenye kufahamu ujumbe huu anapaswa afahamu nafasi yake ya kuwepo kwake hapa duniani. Hakujileta mwenyewe, kaletwa. Kwa hiyo aliyemleta ndo anampa majukumu yake. Unapaswa uishi maisha ya ibada, umuabudie Allah, na kwenye zoezi zima la ibada usimshirikishe Allah na yoyote, Allah peke yake. Ama kwa upande wa wazazi wawili, maana wengine wamekirimiwa kuwa na wazazi wema, wamewalea vizuri. Sasa ihsani ya mtoto akirifaa malezi ya mzazi wake inamfanya huyu mtoto kila atakalofanya kwa mzazi aone hajafikia mahala, hajamtendea haki, hajalipa ihsani na wema aliyofanyiwa.
Kwa hiyo mtoto aliyelelewa akajua thamani ya mzazi, kawekewa limit na Allah. Huyo mzazi wako ni kiumbe wangu, kaja duniani na yeye kwa kupitia wazazi wake vivyo hivyo. Na wewe mtoto wake ni kiumbe wangu, umekuja duniani kwa kupitia huyu mzazi wako. Kwa wema wowote mzazi aliyokufanyia na umakini wa usimamizi wake kwenye malezi kwako, usije ukafikia kiwango cha kusema mzazi wangu ni kama Mungu wangu wa pili, nina haki ya kumheshimu, kumtii, kumwabudu, kufanya hivi na hivi. Ndio maana Allah akaonya suala la ibada, kiumbe anatakiwa amfanyie muumba wake tu peke yake. Aina yoyote ya ibada iwayo kufanyiwa Allah. Wabil walidaini, ama kwa wazazi wenu wawili, ihsana, mnatakiwa mufanyie ihsani tu, wema kwa ujumla wake katika mema ya duniani ya kibinadamu, mfanyie mzazi wako wema, usije ukafikia kiwango cha kumwabudu. Yale yanayostahiki kufanyiwa Allah Mola wako ukayafanya kwa mzazi wako, itakuwa huyu mzazi wako umempandisha daraja, ukamuona yeye kama Mungu pia. Ndio maana Allah akasema hivyo, suala la ibada mumwabudie Allah peke yake bila ya kumshirikisha. Wabilwalidaini, ama wazazi wenu wawili, ihsana, kwao mnatakiwa muwatendee wema tu. Na huu wema hauishii kwa wazazi. Wema ni maisha mazuri na muamala mwema baina ya mtu na mtu, ukoo na ukoo, taifa na taifa. Kwa hiyo huu wema huu, hili ndo jambo kubwa linalochukua sehemu pana ya dini. Aliishii kwa wazazi wawili tu, hawajajimudu, hawajafikia uwezo wa kujitegemea. Msiwaabudu, muwatendee ihsani. Waljari dhil qurba waljari ljunubi wasahibi biljambi, wema pia utendwe kwa jirani mwenye ukaribu na wewe wa nasabu na jirani aliye mbali na wewe kwa nasabu. Wasahibi biljambi, na mtu ambaye kwenye mazingira yenu ya ishtighali za kidunia mnasuhubiana kwa karibu. Ukatoa mifano hata kwenye usafiri, uliyekaa naye kwenye siti jirani, huyo anakuwa ni sahibu biljambi. Unatakiwa wakati wote uliopo katika mazingira hayo wewe uwe mtu mwema kwake, umtendee ihsani. Wabni sabili, watendeni ihsani pia na watu ambao hapo mulipo sio kwao, ni wageni au wapita njia, lakini wametanzika katika baadhi ya mambo, watendeni ihsani. Wama malakat aimanukum, na muwatendee ihsani pia wale ambao imemiliki mikono yenu ya kuume. Ni agizo pana, halafu likatolewa mchanganuo, ihsani yenu iwe hapa na hapa na hapa na hapa na hapa na hapa, ndo Uislamu. Halafu mwisho aya ikamalizia na onyo, inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, anayekataa kuishi maisha haya, kinachomsababisha akatae ni kiburi chake na jeuri na majivuno. Kwa hiyo kama hamkuishi hivi, mtakuwa mna tabia mbaya. Inna Allaha, hakika ya Allah, la yuhibbu, hampendi, man kana mukhtalan fakhura, mtu yeyote mwenye majivuno, anayejivuna akaishi maisha ya fahari, kujifaharisha juu ya wenziwe. Kwa hiyo usijikweze mpaka ukajiona wewe na watu wengine tofauti. Unatakiwa uishi maisha ya mjumuiko na watu, uchanganyike na watu, uwe mwenye msaada kwa watu. Hawapendi Allah wenye majivuno, wenye kujifaharisha. Alladhina, hawa ni watu ambao yabkhaluna, Allah kawapa neema lakini wanakuwa mabakhili, hawazitumii kwenye kheri neema walizopewa. Hawapendi Allah ambao yabkhaluna ni mabakhili, wana tabia ya ubakhili. Wayamuruna nasa bilbukhli, tena haikomi ile tabia ya ubakhili kwao wenyewe tu, wao wenyewe mabakhili, Na ule ubakhili wanaupandikiza kwa watu wengine, wanawaamrisha na watu wengine wawe mabakhili vivyo hivyo. Jengine wanalolifanya hawa wasiopendwa na Allah, wayaktumuna ma atahumullahu min fadli, yale ambayo Allah kwa fadhila zake kawapa, hawakuyaandikia barua ya maombi wala hawakugharimika kuyanunua kwa gharama zao. Allah kawapa, wamekuja duniani hawana kitu, lakini Allah huyu kampa hichi, huyu kampa hichi, huyu kampa hichi. Hawa waliopewa, yaktumuna, wanayaficha ma atahumullahu min fadlihi, yale ambayo ni miongoni mwa neema Allah kwa fadhila zake kawapa. Wote hawa Allah hawapendi. Mabakhili wanaoamrisha wengine ubakhili, wanaficha walivyopewa na Allah kwa fadhila zake. Wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina. Huu ni ukafiri. Ukafiri manake ni upinzani, vile ulivyotakiwa uwe hutaki, ndo umekufuru, umekataa. Sasa wenye tabia hizi ambao Allah kasema hawapendi, anasema hawa wamekataa mpango wake, wamemkufuru. Wa a'tadna, na tumeandaa, lilkafirina, kwa makafiri wa aina hii. A'tadna, tumeandaa, lilkafirina, kwa makafiri wa aina hii tumeandaa adhaban muhina, adhabu ya kudhalilisha. Utaondoka hapa juu ya uso wa ardhi watukufu, lakini utukufu wao unaishia baada ya mauti. Watadhalilika muda wote unaofuata uko mbele. Walladhina yunfiquna amwalahum, na hawa wasiopendwa na Allah miongoni mwao ni wale watu ambao yunfiquna amwalahum, pale wanapotoa mali zao mahala zinapotakiwa zitolewe mali wanatoa, lakini yunfiquna amwalahum, aina ya utoaji wao wanatoa mali zao riaa annasi, kwa ajili ya kujionyesha kwa watu. Wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, nyoyoni mwao imani ya kumwamini Allah haimo, wala hawatoi kwa sababu wanajiandaa na siku ya mwisho, wanatafuta salama, wakae upande wenye amani, safe side, siku ya Kiyama. Hawana nia hiyo. Hapo wakitoa hawatoi kwa ajili ya Allah, wala hawatoi kwa kutaka thawabu na kujikinga na adhabu. Ndio sifa zao hizo makafiri wenyewe. Yunfiquna amwalahum walladhina yunfiquna amwalahum, na wale watu ambao wanatoa mali zao, hivyo wakitoa riaa annasi, wanatoa kwa riaa, wanajionyesha kwa watu. Wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, wala hawamuamini Allah na wala hawaamini siku ya mwisho. Kwa hiyo wanachokifanya leo si kwa sababu ya kutaka faida ya siku hiyo, wanafanya kwa sababu ya malengo yao ya dunia pia. Waman yakuni shaitanu lahu qarina, na Allah atawaadhibu wale watu ambao sheitani ndo rafiki yao. Waman, na atamuadhibu adhabu yenye kunyongesha mtu ambaye yakuni shaitanu lahu qarina, hapa duniani sheitani yeye ndo rafiki yake, ndiye aliyeambatana naye, ndo anosikiliza ushauri wake. Fasaa qarina, shaitani ni rafiki mbaya sana wa kuambatana naye. Wamadha alaihim, tukasoma aya hii tuliyomalizia. Wamadha alaihim, waliloamrishwa linashindikana au linalowatia hasara, linalokuwa ni kuishi maisha ya kumwabudu Muumba wao. Wamadha alaihim, kuna wao lau amanu billahi wal yawmil akhir, lau wangeamua kuamini Allah aliyewaumba na akawaleta hapa na akawaambia hapa mnakaa kwa muda, kuna siku ya mwisho tutaonana, jitayarisheni. Wangeyakubali haya, wao wangepatwa na lipi? Tatizo gani? Wangepoteza nini?
Kuambiwa we ni kiumbe, muabudu muumba wako, hili ndo kosa au ndo gumu linamshinda kiumbe. Wa madha alaihim, kuna kikwazo gani kwao? Kuna gumu lipi kwao? Wametanzika na nini? Lau amanu billahi, lau kama watamuamini Allah, wal yaumil akhir, na wakaamini kuna siku ya mwisho, tukiondoka hapa tunaelekea huko. Wakiamini hii imani tu, wao watapata kasoro gani? Watadhurika na nini? Wa anfaqu mimma razaqahumullah. Jengine, wangepatwa na tatizo gani lau kama wangelitoa hivi walivyopewa na Allah? Umekuja huna kitu hapa duniani, aliyekupa kakupa, anakwambia katika nilichokupa toa asilimia fulani, tumia hivi, na hiyo itakuwa ni ibada, umeniabudu, ninakuja kukulipa. Haamini, hakuna analoamini hata moja, yeye anakataa tu. Sasa wangeliamini kumwamini Allah na wakaamini kuwa kuna siku ya mwisho tunatakiwa tujiandae, na katika vile walivyoruzukiwa wakavitumia kwenye njia nzuri kwa faida ya wenyewe, wangepoteza nini? Wakana Allahu bihim alima. Wanasema watu wa dunia, all in all, fanya utakavyo, lakini jua Allah anajua kila kitu. Hivyo unavyofanya Allah anajua kila kitu ulichofanya, bimaana akakihifadhi, na hicho ndo atakachokuja kukulipa. Tuliishia hapo. Sasa muunganiko wa aya tutakayosoma leo ya 41, ukitoa hizo aya tulizozisoma, ni kwamba hawa ni viumbe wameletewa mjumbe. Kama wamesahau au wameghafilika au hawajui, awakumbushe, awatanabahishe, awaelimishe. Jamani, wakati mlionao ni wakati tata, ndo rasilimali yenu pekee itakayowavusha kwenye kipindi kirefu chenye vikwazo vingi kabla ya kufika final destination, aidha peponi au motoni. Kipindi chenu hiki cha sasa ni muhimu. Kaja mtume, mtume kapewa kitabu, ndo hiki kinazungumza mambo yenye manufaa kwa watu wenyewe. Huyo mtume naye kapata ngarambe si za kawaida kutoka kwa watu ambaye kaja kuwaelekeza mambo yenye maslahi yao wao wenyewe, kaja kuwakataza mambo yanayo hatari na wao hawakumuelewa. Wameunda na majeshi wakapigana naye vita, walikuwa wana nia ya kumuua kabisa. Sasa Allah ndo maana akaulizia hili swala kwenye aya ya 41, wewe Muhammad, nimekutuma kwa hawa watu kwa kheri yao wenyewe, uwafikishie ujumbe wangu, ili watakapoufahamu watumie wakati huu wao wa sasa kujiandaa, wajitayarishe na siku ya kukutana nao. Hali yao ndo hiyo, wamejiweka katika upande wa pili, wanapigana na wewe, wanapingana na wewe. Sasa wewe mtume wangu niliyekutuma kwao, ndiyo shahidi wangu namba moja kwao. Fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin, hali ndo unaiona wewe kama mtume niliyekutuma na upinzani unaokumbana nao kwa watu ambao nimekutuma uwafikishie ujumbe wangu, lakini nimekwambia uwatahadharishe na siku ya kukutana nao, siku ya Kiyama. Wao hawaoni chochote wala hawasikii lolote. Hebu tafakari hii hali. Fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin, itakuwaje hali ya watu hawa wanaopingapinga na wasiotaka kujiandaa? Fakaifa, vipi itakuwa? Idha jina min kulli ummatin bishahidin, kila umati wa watu tutakapowaletea shahidi wao, na shahidi wa umma ni yule mtume aliyetumwa kwao, ndio shahidi wa kwanza wa Allah. Wajina bika ala haulai shahida, alafu tukakuleta na wewe Muhammadi ndo uwe shahidi wa watu wako hawa. Unawaambia la kheri ya wenyewe, wanapingana na wewe, wanakutukana.
Wanapigana na wewe vita. Hiyo siku nikikutana nao hawa itakuwaje hali? Fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin, itakuwaje hali siku ambapo kila umma wa watu ninauletea shahidi wao. Wajina bika, na nitakuleta na wewe, ala haulai shahida, juu ya watu wako hawa ndo uwe shahidi wao. Yale yatakayokuwa yaliyotendwa na wao, matendo yao mazuri na mabaya, nitakuuliza baada ya kuwauliza na wao. Katika sura ya 7 Allah amesema, wala nasalanna alladhina ursila ilayhim wala nasalanna almursalin, nitakuja kuwahoji wale niliyowapelekea mitume, ndo akina sisi, na nitakuja kuwahoji niliyowatuma kwao. Raia watahojiwa na viongozi watahojiwa. Sasa siku hiyo ndo anaulizwa hali itakuwaje? Yaumaidhin, siku hiyo, yawaddu alladhina kafaru wa asau rasula, watatamani wale waliokufuru, yani waliopingana na muumba wao, wa asau rasula, na wakawaasi mitume, wamemwasi mtume. Kila umma watu waliomuasi mtume wao watatamani nini? Watatamani wale waliokufuru na kuasi, yani walioasi hata waliotamka shahada mbili, hawajakufuru wakasema Mungu hakuna, tunakanusha. Wanajua Mungu yupo, Waislamu wazuri, Maka wanakwenda, Ramadhani wanafunga, wanafuturisha watu, lakini kila lililoamrishwa ni gumu kwao, zito, hawalitekelezi, na lililokatazwa linalonogesha raha zao za dunia hawaliwachi, ndo wanaasi. Waman yasi llaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Na yoyote anaishi maisha ya kumwasi Allah na kumwasi mtume wake, usije akasema hajakufuru yule, kaasi tu. Uko kuasi unakuona ni kudogo. Waman yasi llaha wa rasulahu, mtu yeyote anayeishi maisha ya kumwasi Allah na mtume wake, fa inna lahu nara jahannama, mtu huyo ataishi kwenye maisha ya moto wa jahannam, khalidina fiha abada, na wakishaingia motoni wanakaa milele. Wameasi, walikuwa Waislamu wametamka shahada mbili, lakini hawakuishi yale maisha ya ibada, dini waliidharau. Yaumaidhin, siku hiyo, yawaddu alladhina kafaru, watatamani wale walioishi maisha ya kupingana na Mola wao, waliokufuru, waasau rasula, na wakamwasi mtume wao. Mtume kaagiza vingine, kahamasisha mengine, wao hawakuhamasika, wamekataa, wakaishi kwa utaratibu walioupenda wenyewe na waliojichagulia. Watatamani siku hiyo, lau tusawa bihimul ardu, lau ardhi ingelisawazishwa juu yao, yani wasiwepo katika uhai, wawe wamezikwa ardhini maiti, wasifufuliwe tena, watatamani hivyo. Wala yaktumuna Allaha haditha, hilo watakalolitamani haliwezekani. Walikana kufufuliwa, ndio washafufuliwa, na huko kufa hakukupo tena. Na maadamu wameambiwa watakwenda kuhojiwa, hiyo ndo siku ya kuhojiwa. Wala yaktumuna Allaha haditha, na hawana uwezo wa kumpoteza Allah kwenye maongezi. Baadhi ya makosa yao wakayaficha, ikawa Allah hayajui, na wenyewe walipohojiwa hawakusema, hawakutoa ushirikiano, hawakunyoosha maelezo. Hakuna hicho kitu kwa Allah. Mambo yako unayoyafanya ya siri na ya dhahiri mbele ya Allah yapo. Kwa hiyo hutakuwa na ujanja au uwezo wa kwenda kupoteza ushahidi wa lolote linalokuhusu. Habari zako na taarifa zako kwa ukamilifu utapewa. Ndio hiyo, wala yaktumuna Allah haditha, hawawezi baadhi ya maneno wakamficha Allah akawa hakuyaelewa, haiwezekani.
Tutasoma hizo aya mbili kwa leo, tunafungua darsa yetu. Allah anasema fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Yani kaifa yakunu halu lkuffar, itakuwaje hali ya makafiri, walfujari, na watu waliofanya makosa, hata kama ni Waislamu lakini wamesheheni makosa ya makusudi yanayoepukika wamefanya, yani wameambiwa usifanye, anafanya. Kaifa yakunu halu lkufari walfujari, siku ya Kiyama itakuwaje hali ya makafiri waliopinga kabisa na wale ambao hawakupinga lakini hawakufanya ilivyotakiwa wafanye, hali yao itakuwaje siku hiyo? Usifanye kafanya, fanya hivi hakutaka, akasema mimi sioni faida yake, kaacha. Itakuwaje hali yao? Hina nati min kulli ummatin nabiyaha shahidun alaiha, itakuwaje hali ya makafiri na waasi waliofanya makosa siku ambayo kila umma uliokuwepo duniani, yani ni generation ya watu, tutailetea generation hiyo nabiyaha, nabii wao, shahidun alaiha, atakuwa huyo nabii wao ndo shahidi wao. Hiyo ni siku ya mahakama, Allah ndo jaji mwenyewe, hataki mawakili wa kujitegemea wala mawakili wa serikali, wala hatosema hebu nileteeni jalada fulani jalada fulani, aambiwe halionekani, limepotea masjala, hicho kitu hakuna. Kesi zitaendeshwa vizuri tu, upelelezi ushakamilika na majalada yamesheheni ripoti, vielelezo, ushahidi. Wakosefu siku hiyo watakuwa katika hali gani? Siku ambayo kila umma uliopelekewa mtume ataletwa huyo mtume wao, shahidun alaiha, awe ndo shahidi wao. Wanati bika ya Muhammadun, na siku hiyo tutakuleta wewe Muhammad, ala alusati walmukadhibina min ummatika, tukutoe hadharani dhidi ya wale walioasi na waliopinga katika umati wako. Tashhadu alaihim, wewe ndo uwe shahidi wetu kwao. Yani tutakapohoji huyu kafanya hili na hili na hili, wewe ndo ulivyomfundisha, nilikutuma ukawaambie wafanye hivi, atasema hapana, hilo halinihusu, ndo shahidi. Bali kilichokuwepo mimi nilisema hivi na hivi na hivi, niliwaelekeza hivi na hivi na hivi. Kama una uwezo wa kujitetea utajitetea mwenyewe siku hiyo, lakini umepewa formula ya maisha hukuridhika nayo kwenye dunia yako, ukaona kuna formula nyingine zikakuvutia, ukaendesha maisha yako kwa mujibu wa taratibu za vitu vilivyopangwa na viumbe, ukaacha utaratibu mzima wa Muumba. Akiletwa shahidi athibitishe hichi alichokifanya huyu, huyu ni mfuasi wako, ujue ndivyo ulivyomfundisha. Anakukataa shahidi, asema hapana, sikufundisha hivyo, mimi nimefundisha hivi, na walionielewa ni hawa. Unaona wametekeleza vile ambavyo mimi nimefundisha. Kazi yake huyu hainihusu mimi, maamuzi yake mwenyewe. Anakukataa. Fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin, vipi itakuwa hali ya makafiri na wakosefu siku ambayo kila umma wa watu tutawaletea shahidi. Wajina
G Video Production.